Salama.
Umetokea huko?
Nimetokea huko.
Samahani, labda katika pitapita zako hujaweza kunionea mtu yoyote ambeba mfuko mweupe alafu ndani ya mfuko kuna kitambaa chekundu?
Ina maana Ibra unazungumzia mfuko gani?
Yaani nazungumzia mfuko fulani hivi wa plastiki, ile mifuko laini, lakini huo mfuko ndani, yaani hata ukiangalia kwa mbali ndani kunaonekana kuna kitambaa chekundu kipo ndani.
Hivi umeanza kuchanganyikiwa sasa hivi?
Hapana, sijachanganyikiwa. Kwa nini unasema hivyo?
Mfuko sio umeubeba mwenyewe. Wewe utakuwa unavuta bangi.
Mzee Ubwa! Ubwa! Samahani mzee Ubwa. Nilikuwa nimeleta mfuko wako.
Mfuko wangu uko wapi?
Oh. Mama!
Wewe na kijana, sikia. Sikia. Ifikapo saa 12 jioni, jua halijazama, leta mzigo wangu hapa. Vinginevyo utakupoteza wewe. Haraka. Bwana. Uta mchezo hapa.
Nafika nagonga vizuri mlango. Cha ajabu limetoka jitu hilo. Halieleweki, jitu lina rangi nyeupe mwili mzima kama limepakwa chokaa. Niliogopa. Linanitisha kama linataka kuniparua, linapiga makelele kama simba. Ghafla akatokea mzee Ubwa. Ndio akalituliza lile jitu pale. Baada ya kuingia ndani, oya, nilikuwa nimeenda pale mimi na mkoba nimeshikilia hivi mkononi. Nafika pale namuelezea mzee Ubwa. Mzee, nimekuja kuleta mfuko wako. Sasa mzee Ubwa ananiambia sawa, nalinipe huo mfuko. Babu, naangalia mfuko mkononi. Mfuko hamna, empty 100 soko, hakuna kitu. Oya, nimepagawa, nimeshtuka. Sina mfuko kabisa na nimeenda nao mpaka pale pale kwa nimeushikilia hivi mkononi. Lakini ghafla mzee Ubwa ananiuliza mfuko uko wapi? Mfuko mimi siuoni. Sasa alichosema mzee Ubwa, nisikanyage kwenye ardhi yake Kama sina mfuko. Sasa wewe jiulize. Naenda mpaka pale na mfuko, alafu mfuko unapotea. Sasa nitakanyageje tena ardhi ya mzee Ubwa nikiwa na mfuko kama nikienda pale mfuko unakuwa huonekani? Oya, akili mpaka nywele vyote vimepagawa. Sielewi hata nifanye nini ndugu yangu.
Ibra, hilo limeshakuwa tatizo. Na hili tatizo sio dogo tena, ishakuwa tatizo kubwa.
Sawa, ni kweli hili ni tatizo kubwa. Lakini unanisaidiaje sasa rafiki yangu? Maana mimi nishapagawa. Sina tena njia ya kutokea.
Msaada pekee uliobaki ni kwenda kwa mtaalamu, yaani namaanisha mganga kienyeji. Naamini anaweza kukusaidia.
Lakini Tony, mimi sina mganga yoyote ninayemjua. Inawezekana vipi hili?
Sasa wewe humjui mganga, lakini wataalamu wapo. Kuna mganga mmoja anaitwa Njipi, yupo kule bondeni kwenye miwa kule chini kule, wanaenda kwa kale bonde ile bonde mbele kabisa na kilinge chake kule. Na mimi anaweza kukusaidia.
Sawa, huyo Njipi anaweza akaufanya mkoba ukakaa mbali na mimi kabisa na usirudi tena kwangu? Una uhakika huyo mganga anaweza akautoa huu mkoba katika mikono yangu?
Kikubwa imani. Na wahenga wanasema uongo wa mganga ndo nafuu ya mgonjwa.
Tunaenda lini sasa? Kesho au saa ngapi?
Kesho tena. Kwa hiyo wewe unapenda hiyo hali yani, ile fuko kulala nalo muda wote. Unaacha kumbatia wanawake, wewe unakumbatia fuko. Wewe umeridhika na hiyo hali?
Hapana.
Kama upo tayari sawa, endelea kukumbatia hilo fuko lako.
Basi twende saa hizi.
Hilo ndo wazo. Naomba tuende.
Mai. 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 Pole sana kijana, tena pole sana,
Asante mganga.
ila ni ngumu sana kujinasua katika huu mtego. Nimesaidia watu wengi, nimeponya magonjwa mengi sana, ila kwa hili nimeshindwa, siwezi. Huu mkoba mzito tena wa moto.
Mganga, tafadhali naomba nisaidie. Nateseka mganga. Nipo katika adhabu nzito na siwezi kujinasua mganga. Tafadhali juu chini, naomba nisaidie.
Mganga, hakuna njia nyingine yote ya kuweza kumsaidia?
Mai. Kijana au vijana wangu, msaada pekee uliobakia ni kurudisha koba la ubwa, na vinginevyo yatakukuta madhara makubwa. Fanya kila linalowezekana umrudishie koba lake, maana mwenyewe analitafuta. Namuona anavyoneng'eneka, anahangaika hapa.
Sawa. Samani mganga, mkojo umenibana.
Naweza nikapata nafasi ya kwenda kujisaidia?
Bila shaka kiko nyuma hapo choo.
Naweza nikaacha mfuko wangu hapa?
Usijali kijana. Yenge yenge yengenga na wakuzi vyei vyalengenga.
Hautonifuata mkuu? Hautonifuata?
Nenda. Yenge yenge yengenga na wakoyi wakuze walengenga. Yenge yenge yengenga. Kijana, huyo aliyetoka ni rafiki yako.
Ndio, rafiki yangu. Tena ni rafiki yangu kipenzi.
Kuna kitu nakihitaji kutoka kwenye mkoba. Laiti kama tukikubaliana, nitakupa pesa mingi.
Sawa. Kitu gani?
Suluhisho pekee lililobakia ni wewe kurudisha huo mkoba, maana babu yangu akishaamua jambo ndo hilo hilo atalolitekeleza.
Sawa, ni kweli kabisa unachokisema, lakini nimeshamtafuta babu yako zaidi ya mara kadhaa, si chini ya mara mbili wala mara tatu, lakini sijawahi pata bahati ya kukutana naye. Na kibaya zaidi ni kuhusu huu mkoba. Kila ninapoenda mkoba unaning'ang'ania, na isitoshe hata endapo nikijaribu kuutupa au kuuacha basi unanifuata. Sasa sijui unanisaidieje kwa hilo.
Ibra, mimi sina chochote cha kukusaidia hapo, utajua mwenyewe, ni maamuzi yako mwenyewe. Kupeleka sawa, ukibaki nao sawa, ila kinachokuja kukukuta usije ukanilaumu.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila nitampata vipi huyo babu yako sasa?
Sasa hivi itakuwa yupo shambani akichimba dawa.
Unaweza kunipeleka huko shamba?
Tunaweza tukaenda.
Basi twende. We. Yule mbona kama mimi?